Mimi naitwa Koinange Wahome na mimi nitakitetea kiti cha gavana Laikipia County mwaka wa 2022 inshallah. UDA! UDA! Asanteni.
Haya, niko na gavana wetu wa zamani Mheshimiwa Irungu.
UDA! UDA! Haha niho tũrĩ, andũ aitũ, haha niho tũrĩ, haha niho tũrĩ. Ũyũ nĩwe mũndũ witũ wa mahasara, ũyũ nĩwe tũracokia, no ũngĩrĩrĩra mahasara, no ũngĩtũtungata gũkũ. UDA! UDA! Asante sana. Thank you very much.
Haya, wewe msichana panda, huyu msichana akuje.
Ruto, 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 Ruto. Watu wa Nyahururu hamjambo. Vile ningetaka kuambia kama hustlers, hatutaki kuletewa president hapa Laikipia. Tunafaa tujichagulie mwenyewe. Na yale unapitia DP, ujue wewe si mwanaume wa Cerelac. Wewe ni kiongozi. Na watu wangu wako hapa. Huyu ni Purity Gitonga ambaye anawania kiti cha Women Rep Laikipia. UDA.
Haya, Bwana Medhu apande hapo.
Ruto! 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 Na Ruto kiboko yao! Na Ruto kiboko yao! Ae, na Ruto kiboko yao! Na Ruto kiboko yao! Ae, na Raila anainama, anainuka, anaona Ruto, anatoroka huyo. UDA! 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 UDA!
Nyahururu eh! Hustler eh! Hustler eh! Ruto, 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 Ruto. Mimi naitwa Abasi Daloba, nawania kiti ya senator Laikipia. Ni mimi ni hustler, nimetoka ghetto. Asanteni sana.
Haya, wewe panda.
UDA! UDA! Kwa majina ni JM Mathenge, nasimama kiti cha seneta na tuko na Hustler ndani ya UDA.
Asante sana. Wewe mama akuje.
Ala, UDA! UDA! Ruto! UDA! Tunavotia Ruto next year. Naonyesheni kwa mkono. Naitwa Nyokabi MP incoming.
Basi hebu watu wa Nyahururu, tumekubaliana watu wa Nyahururu, sisi wote ni jeshi moja ya Hustler Nation. Kuna majamaa kule Nairobi kwa hoteli ati wanafanya interview ati ya mtu atakuwa rais. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyahururu, hawa mabwenyenye muliwatuma? Muliwatuma? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wenye kuamua rais itaamuliwa kwa hoteli ama itaamuliwa hapa nyumbani? Nyinyi ndio mtaamua rais. Kwa hivyo wale wako kwa hoteli tuwaambie wajiamulie mambo yao, na kama wanatafuta vile ya kuprotect mali yao, watu wengi hapa wanatafuta serikali ya kuwatafutia mali, kuwatafutia kazi, kuwapatia biashara, kuwapatia mambo ya kilimo, ndio sisi wote tukue katika taifa la Kenya. Tuko pamoja? Kwa sababu nimefika hapa Nyahururu, Kuna wafanyibiashara, just relax, just relax. Kuna wafanyibiashara wadogo wadogo wa hapa Nyahururu. Tuko na wafanyibiashara 750 ambao biashara yao imeenda chini kiasi, na kwa sababu mimi hasla nimefika hapa, nimesema hawa wafanyibiashara 700 ambayo tayari wametuma majina yao kwangu, mimi nimefika hapa leo na nikiondoka mimi nitawacha hapa shilingi milioni 2 ya hawa wafanyibiashara. Tunaelewana? Na mimi nataka tuelewane. Pesa ile tumetoa leo ni ya mifuko yetu, lakini kuanzia mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule kama hii, mwaka ujao tutaweka pesa milioni 120 kila constituency kila mwaka ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi. Hiyo ndio tunasema, ili biashara ya kila mtu wawe na pesa, wasisumbuliwe na mashailok, wasisumbuliwe na mambo ya Fuliza, wasiwekwe kwenye mambo ya CRB, ili kila mtu aweze kufanya biashara. Watu wa Nyahururu, tunaelewana? Tunaelewana? Muko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! Harambee! Mimi nataka niwaambie vijana wa Nyahururu na Laikipia, serikali ya mwaka ujao nyinyi ndio mtaunda hiyo serikali kwa kura zenu. Kuna zaidi ya vijana milioni 6 hawajajisajili na hawana kura. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya kutoka hapa Nyahururu,